بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma risala Alamatu as-saa'ati as-sughra wal-kubra, alama za kiyama ndogo na alama za kiyama kubwa, للشيخ الفاضل إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Na nitaanza kusoma mukaddima ambao ndani yake ataeleza sababu kwa nini tuzungumzia maudhui hii, na nitatosheleka na maelezo yake kuliko kueleza sababu ya mimi kuchagua hii risala tuisome. قال حفظه الله: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن الإيمان بالغيب هو أساس الإيمان. Kuamini ghaib ndio msingi wa imani ya Muislamu. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja sifa ya waumini au sifa za waumini, ya kwanza kabisa aliyotaja aliposema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi. Sifa ya kwanza kabisa, na hii ndio inamtofautisha mu'min kutokamana na kafir. Mu'min aamini ghaib, mambo ambayo hajayaona, lakini akaamini kwa kuwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wameeleza haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min dhalika al-imanu bil yawm al-akhir, na katika ghaib ambayo mu'min aamini ni hii nguzo katika nguzo za iman, kuamini siku ya mwisho. قال: ولقد بين الله عز وجل في كتابه أن هذا اليوم آت لا ريب فيه. Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia katika kitabu chake kuwa hii siku itakuja, haina shaka ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza haya katika kitabu chake kwa njia mbalimbali. Wa inna as-sa'ata la'atiyatun fasfah as-safha al-jamil. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akataja kuwa kiyama chaja, bali Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza ukaribu wa siku hiyo kusema iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Kwa imewakaribia watu hisabu yao siku ya kiyama itakapohesabiwa, lakini wako katika ghafla. Na subhanallah, kila kiyama kinavyokaribia ndio watu wazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, Ndio watu wazidi kuwa na ghafla kama takavyoeleza. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akazungumzia hili jambo kwa kitendo ambacho kishapita, kana kwamba tayari hili jambo lishatokea kwa uhakika wake. Akasema ata amrullah fala tastajilu, kana kwamba tayari kiyama kishakuja, usifanye haraka. Inna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha, au inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun, katika sura Ghafir. Inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Bali Allah akamwambia mtume wake Musa alayhi salatu wassalam kuhusu kiyama, inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Qiyama chaja. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Allah aeleza hii dua ya wale watu wema aliwasifu ulul albab katika maneno anayozungumza katika maombi yao, Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi. Bali Allah akawarudi kufaru kwa kukanusha kwao siku hii, akasema za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب. Akawarudi kwa kukanusha kwao kuwa hii siku nzito itakuja. Kwa hiyo Allah hilo amelibainisha wazi, hata katika akili timamu pia. Akili timamu ya mwanadamu hili jambo hawezi kulikataa. Kivipi? Wapo katika watu ambao ni madhalimu walipita katika huu ulimwengu. Chukulia mfano mtu kama Hitler, jitu jabari lilipita katika ulimwengu likaua watu wengi sana, kisha mwisho wa kwisha akajiua kama alifanya nini, almuhimu alikufa, fika siku yake akafa. Hivi wewe wadhani huyu mtu kwa uovu wote aliyofanya, yale yote maovu aliyofanya, amepita basi kwisha, na wale waliodhulumiwa خلاص, yani aliyedhulumu ashadhulumu, aliyedhulumiwa. Maana yake nini? Maana yake ni mtu afanye anavyotaka yeye, asijali, auwe, afanye nini, aibe, adhulumu, hakuna hisabu, sio? Yani hata katika akili timamu haikai sawa kwa watu wapite wafanye uovu katika ulimwengu, kisha hakuna sehemu ya pili ambayo watalipwa kwa yale waliyofanya. Mambo hayaendi hivyo. Au mwema afanye wema wake we katika ulimwengu, kisha aende asilipo chochote, kwisha mambo yake ni kuishia pale tu. La, akili timamu pia haikubali jambo hilo. Kwa hiyo iko hiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kuwa itakuwa, la raiba fihi. ولقد وضح لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن بين يدي هذا اليوم علامات وأشراط، منها 10 كبرى ستظهر تباعا، وبانتهائها يأذن الله عز وجل بقيام الساعة. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabainisha hayo wazi kabisa. Subhanallah, anayefuatiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyozungumzia alama za kiyama atastaajabu. Sheikh, chukulia mfano katika ashratu saa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna ar-rajula yakdhibu al-kadhiba, mtu atakuja kusema uongo, Tablughu al-afaq, kwa muda mfupi ule uongo utafika mashariki, magharibi, kusini, kaskazi mwa hii ardhi. Wajua haya maneno ameyazungumza wakati gani? Wakati barua kutoka Madina kwenda Sham yachukua mwezi mmoja kufika. Tena yallah salama salama, afike salama huyo kama akufa njiani. Azungumza maneno haya, masahaba wasikia maneno ya ajabu kwa Mtume sallam. Subhanallah, angalia leo mtu yuandika tu, kesho tarehe 27 Rajabu ndio Isra al-Mi'raj ilifanyika. Uongo. Mtume sallam amesema, mfano andika, anayembashiria mwenzake hivi basi yeye ataingia peponi, kisha mtumie mwenzake. Hansikizia. Haifiki kwa watu kadhaa hivyo, wasikia imeandikwa kwenye WhatsApp pale, sijui forwarded to many times. Kwa hivyo ikienda sasa enda kwa mtu mmoja mmoja. Iko Uchina hiyo, iko Dubai, sijui iko wapi, iko wapi. Imefika, uongo umefika kila mahali. Haitaki hata nusu saa. Tablughu al-afaq. Huu mfano tu Mtume salama autaja. Na subhanallah, ni mangapi aliyoyataja Mtume sallam katika alama za kiyama ambazo leo twaziona wazi hivi. Huu mfano mwingine wa antara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan, watu washindana katika kujenga majumba marefu. Je, leo nyumba ndefu kabisa ulimwenguni iko nchi gani? Haiko bara Arabu. Sasa mwangojea nini? Si wao wasema tuna the tallest building in the world, sio? Na kuna mmoja ametoa challenge kwa mimi nitaivunja hiyo rekodi. Yuko nchi nyingine ya Kiarabu. Ri'a asha, walikuwa wachungaji mbuzi bwana, wakitembea miguu sese, hawana chochote, maskini, hawana chochote. Leo washindana katika kufanya mambo kama haya. Haya si aliyozungumza Mtume sallam wazi kabisa. Tuliwahi kusoma hapa katika Asharatu Saa, katika Al-Adab al-Mufrad ya Imam al-Bukhari, sijui kama mkumbuka, kuwa Mtume sallam ataja katika mambo watu watakaokuwa wakiyafanya itakuwa nyumba zao wakizipaka rangi kuta tofauti tofauti. Nafikiri mkumbuka. Si leo watu wakipaka nyumba rangi wapaka vipi? Huku rangi ya red, huku rangi ya blue, huku rangi ya green. Vile vile alivyosema Mtume bidiqa, katika wakati ambapo watu walikuwa wakijenga nyumba za udongo, azungumza maneno haya alayhi salatu wassalam. Na mengi na mengi tutakayoyasoma huko mbele. Kuna vitabu vimeandikwa katika Sharatu Saa, katika mujallad mkubwa hivi. Kuna buhuth jamiia pia zimeandikwa, lakini sisi tutagusia tu kidogo tu kwa sababu tutakazozitaja. Na kuna alama 10 kubwa zikidhihiri hizo zitafuatana, na ikiisha ya 10 tu Allah ataidhinia kiyama kisimame, kama tutakavyozitaja huko mbele insha Allah taala. Wa min babi at-tadhkiri wat-tahdhir natakallamu an alamati as-saa'ati as-sughra wal-kubra. Katika mlango kukumbushana na kutahadharishana tutazungumzia alama za kiyama ndogo na kubwa. وقبل الكلام عن هذه العلامات بقسميها الصغرى والكبرى لا بد من مقدمة. So kabla ya kuingia katika kuzungumzia hizi alama za kiyama kubwa kwa ndogo, mwanzo tuweka nini? Utangulizi. Qala ta'ala inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun. وقال تعالى اقتربت الساعة وانشق القمر. Makuraish walipotaka muujiza kwa Mtume sallam, wakataka aupasue ule mwezi mara mbili. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akaugawanya mwezi vipande viwili, mpaka Makuraish wakaenda makundi mawili, moja huku moja huku. Kina Abu Jahal wakasema sihr, uchawi tu, atufanyia kiini macho, lakini hawezi Muhammad kuwatia watu wote katika kiini macho. Kuna watu waja kutoka katika safari, wakifika tutawauliza kama waliona hiyo. Wakifika yuko mbele Abu Jahal, Abu Jahal yuko mbele, jitu ovu hili.
Utafikiri wataka kuamini, atakauliza kisha ambiwa hatukuona, si ninawaambia mimi sihr. Akaambiwa sisi wenyewe tumeshangaa, tumeuona mwezi umepasuka vipande viwili. Qala sihrun mustamir, uchawi wa kuendelea. Do, umefika mpaka huko kwa watu wako huko. Basi halitaki tudu daily kuamini. Firaun hadhi al-umma. Allah asema hiyo ni katika alama za nini? Za kiyama. Iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Wa qala ta'ala yas'aluka an-nasu 'ani as-sa'a, wakuuliza watu kuhusu kiyama ni lini, tarehe ngapi, wakati gani. Qul innama ilmuha 'inda Allah. Ilmu ya kuwa kiyama kitasimama lini iko kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi si wa kuuliza ni dini, sisi wa kujiuliza tumejiandaa vipi. Ndio yule bwana alimuuliza ya Rasulullah, mata saa? Qala wama a'adatta laha. Usiulize kiyama ni lini, wewe umejiandaa vipi na hicho kiyama? Ukiambiwa haya kisha simama, umejiandaa vipi? Kwa wewe ungejishughulisha na kinachokuhusu wewe. Kinachokuhusu wewe ni ujiandae kwa ajili ya ile siku nzito. Wallahi ni siku nzito, wengi katika watu hawajui hilo. Nzito. Yule aliyeumba mbingu na ardhi subhanahu wa ta'ala ameiita hii siku yawman thaqila, siku nzito, kwa maneno yake, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Nani anasema maneno? Allah. Enyi watu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Mola wenu, hakika mtikisiko na mtetemeko wa ardhi ni jambo kubwa sana, kubwa sana. Leo katetemeka ardhi kidogo tu hivi, watu wametoka majumbani na vikoi kidogo tu hivi, kochi tulinsukumwa hivi, mwana mtu yuko nje na kikoi chake, hata pengine fulana hakuvaa. Kunani? Kidogo bwana, jumba sije likaanguka bwana. Nilikuwa ninakaa kwenye kochi nikaliona nateleza, bado basi. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, jambo kubwa mno mtetemeko wa siku ya kiyama. Kisha akaeleza sifa kubwa ndani yake, wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Na kipi cha kujulisha huenda kiyama kikawa kiko karibu? Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa kwake yenyewe ni katika alama za kiyama. Qala bu'ithtu ana was-sa'aka hataini, akaishiria sababa walwusta wa faraja bainahum, hivi tu kidogo, mmetumilizwa mimi na kiyama kama hivi, karibuni kitasimama. ومع اقتراب الساعة يزداد بعد الناس من الله عز وجل. Na kila kiyama kinavyokaribia na watu wazidi kuwa mbali na Allah azza wa jalla. فعن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sikiza maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, اقتربت الساعة. Mtume sallallahu alayhi wasallam kiyama kimekaribia. Wala yazdadu an-nasu ala ad-dunya illa hirsan, na watu hawazidi katika dunia isipokuwa kuwa na pupa zaidi na kuipenda zaidi dunia. Wa hadha huwa almulahad. Wewe angalia hali ya watu, kuna watu wako hivi macho yao dunia dunia, hafikirii akhira yake kabisa, akili yake yote azunguka kwenye dunia tu, kwa njia yoyote ya haramu ya halali hajali bwana, hajali. Mtu aenda kuchukua mikopo ya riba nini, dhulumu, iba, fanya hivi, hata hajali, habari ana. Azidi kuwa na pupa na dunia wakati kiyama cha karibia. Wala yazdaduna min Allahi illa bu'da, kiyama kimekaribia na watu hawazidi kwa Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kujiweka mbali kabisa. Kwani hatuoni sisi namna gani watu wazidi kwenda mbali? Wacha kufar hata baina ya Waislamu pia. Wamwona mtu ni Muislamu lakini Uislamu wake ule wa kubahatisha bahatisha, wengine kuswali haswali, bali amuona mtu alishikamana dini yake amwangalia na jicho la dharau, kama ambaye sijui Kituko cha kutoka mwezini, sijui huyo matoka juani, huyo atoka wapi, anamwangalia kwa jicho la dharau, da huyu aswali mara tano, alafu na waswali sunna pia, du, alafu amvaa kanzu na kofia, weka ndevu bwana, yani amuona kama ni kituko. Wako watu namna hiyo, amejisahau kabisa mtu katika ulimwengu. Qala Ibn Hajar rahimahullah, almuradu bil ashrat alalamat allati ta'qubuha qiyam as-sa'a. Ashratu as-sa'a maana ni zile alama ambazo baada yake tu kinachofuata ni kusimama kiyama. Idhan lis-sa'ati alamat bidalili al-kitabi was-sunnah. Kiyama kina alama kwa dalili ya Qur'an na Sunna. Fama hiya fawaidul ilmi wal bahthi fi alamati as-sa'a? Kuna faida gani katika sisi kujua alama za kiyama? Tupata faida gani sisi kujua? Wama hiya alamatu as-sa'ati as-sughra wal kubra? Na ni zipi hizo alama za kiyama ndogo na kubwa? Ni zipi? Kwa mwanzo tuzungumzie faida, na ndio maana ikatufanya sisi tuwe na hizi majalis za kuzungumzia dalili za kiyama. Faida yake ni nini? Kisha jambo la pili, baada ya kuwa tumejua faida zake, hizo alama za kiyama ni zipi? Kwa kuanzia kikao kitakachokuja inshallah, mwanzo tutazungumzia fawaidul ilmi bi alamati saa, faida ya sisi kujua alama za kiyama. Tukishajua faida zake, alafu kinachofuata sasa tutaanza kuzungumzia alamatu saati sughra, kisha tumalizie alamatu saa al-kubra. Baadhi tu angalau mtu aanze kuzifahamu, iwe ni sababu kubwa yeye kupata faida zile ambazo tutazitaja biidhnillahi taala katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.